Mtazamaji, alikuwa ni Harmonize, wimbo unaitwa Amen. Ni moja kati ya nyimbo zile za maombolezo ambazo wasanii waliojitokeza na kubahatika kuweza kuandika hizo nyimbo, basi waliweza kuandika. Na jana Mheshimiwa Rais pia katika uwanja wa Uhuru pale katika ile baada ya kumwaga Benjamin William Mkapa pia aliwashukuru wasanii ambao waliweza kujitokeza, wengine wameenda kuperform pale pale na wengine pia wametunga nyimbo kama hivyo za maombolezo kusifia vitu ambavyo ndani yake ambavyo vilifanywa na rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Tumerejea hapa mtazamaji, na kama vile ambavyo jana tulikuwa na zengwe kidogo kwenye michezo kule, tukawa tunazungumza zungumza hapa vitu vingi ambavyo sisi wenyewe pia majibu yake na mara tukawa hatuna, tukasema hamna shida, wasemaji wapo, wanaojua haya mambo wapo, kwa lazima tuwaite wenyewe tuje tuzungumze nao.
Mm. Ndio. Mm. Hatuna, ndio. Yeah. Hamna shida. Mm. Wapo. Mm. Wenye nchi yao.
Wenye nchi yao, wananchi, wananchi yao, wenye timu yao, wenye rangi yao ya kupendeza, wenye mambo yao, wenye wachezaji wao mjini.
Sababu si wananchi. Mm. Wenye timu yao. Eh, mambo yao mjini. Nasikia miaka 10 itabidi wasubiri sana. Mnyama anaendelea kutawala miaka 10.
Miaka 10 Itakuwa sio soka, burudani itakuwa ipo sasa
Ah, huko Ujerumani wapi huko nani Bayern Munich kaongoza mwaka wa 8 wanachukua yeye tu bingwa, hamna mwanaume mwingine.
mpaka leo.
Ufaransa huko PSG anachukua yeye tu huu mwaka wa 8 naye pia hamna mtu mwingine anachukua.
Sisi tushafika mara 3 hii mfululizo.
Ah, ehe, watu wakizubaya mwanaume anachukua tena ya 4 ya 5. Nyinyi huku mnaendelea kutafakari kumtafuta mchawi. Abubakar Haji Bobea, heshima yako mzee na karibu sana.
Naam, asante sana.
Shikamoo kwanza.
Marhaba.
Sawa.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, tumshukuru Mungu.
Mzee wa klabu ya Yanga, mwenyekiti vile, makamu mwenyekiti wa Yanga Zanzibar.
Makamu mwenyekiti wa Yanga na mwenyekiti wa uhamasishaji Zanzibar,
DC mstaafu.
DC mstaafu.
DC mstaafu wa
Ulikuwa
Wilaya ya Kati niliwahi kufanya kazi kwa muda miaka 3 pale nikiwa DC wakati wa Dr. Salmini.
wakati huo.
Okay. Hivi mzee, kwanza kabla tujaingia kwenye masuala yetu ya Yanga ambayo sisi tumekuita hapo kwa ajili yayo, Ndio.
Kwa ajili ya Yanga ndio.
Hapo hapo alipogusia kwenye UDC, hivi maisha ya kutoka kwenye kazi hizo ukibaki unastaafu, maisha huwa yanakuwaje kidogo? Kwa sababu tunaona vijana wenzetu sasa hivi wanastaafu mapema kidogo.
Unajua maisha ni mwenyewe mtu unavyojipangilia.
Yeah, okay.
Ukifika cheo kikubwa, unapostaafu au unapoondoka, lazima ukubali kama umetoka pale na umerudi, urudi katika maisha ya kawaida. Lakini hata unapokuwepo pale, ukiweza kuishi maisha yale yale ya kawaida, si ya kujitanua, basi unaweza ukaishi vizuri. Lakini ukipanda ukiishi maisha ya kujitanua, huwezi kurudi tena,
Maisha ya kawaida.
unaona, kwenye maisha ya kawaida. Lakini mimi nilitokea maskani kwenda UDC, sijaondoka maskani mpaka hivi leo.
Safi.
Wacha kwamba kuwa DC, mimi nilikuwa, hatuko live, sio?
Tupo live.
Tuko live. Wacha kuwa DC, lakini mimi nilikuwa mshauri wa Rais Karume private, nafanya shughuli zake za jamii private kabisa. Kwa hivyo sikupata nafasi ndogo katika nchi, nafasi kubwa kubwa nimepata.
Sawa. Aha. Nimeuliza hivyo na maana unajua kwa nini? Alivyozungumza kwamba kastaafu, alafu alikuwepo pia nafasi alipata ndani ya serikali, naona bado kwa sababu kuna wengine tunaonaga bwana wakitoka kwenye hizo nafasi na mara mambo yanakuwaga sio mambo.
Bado yupo kijana.
Ndio maana sasa nimuulize mzee, yani bado smart, mwili bado una nguvu. Umeona saa hizi saa 2 kashafika hapa, na maana kaamka mapema.
Bado. Kashafika. Wakati kuna mwingine hapa anakuambia saa moja anaona tabu kufika hapa.
Saa 1 una tabu kufika. Sawa, na mara turudi kwenye
Sawa. Mzee Haji, ngoja mzee Bobea.
Mzee Bobea.
Nani marehemu kwa dakika moja unaweza kumwelezea rais mstaafu wa awamu ya tatu Mkapa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimepata nafasi hii ya kuja. Sisi wana Yanga tumeondokewa na mtu muhimu sana katika klabu ya Yanga, kwa sababu Mzee Mkapa alikuwa ni mmoja muhimili kabisa katika klabu ya Yanga. Lakini hata mimi mwenyewe pia nilipata bahati ya kufanya kazi na Mzee Mkapa. Mimi nilipokuwa DC, yeye alikuwa ndio rais wa Jamhuri ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hivyo nilipata angalau dakika au muda mchache wa kuwa karibu naye, kwa hivyo namfahamu.
Ndio.
Lakini hata rais wa Zanzibar Dr. Karume na Dr. Salmini wote walikuwa ni mtu wa karibu sana, na ni mtu ambaye Mzee Mkapa alikuwa anaitakia sana mema Zanzibar, na alikuwa anahakikisha mapinduzi ya Zanzibar yanadumu, yanabaki. Serikali ya mapinduzi ya Zanzibar bado inabaki kwa Waafrika, kwa wananchi wa Zanzibar, na muungano unaimarika. Kwa hivyo Mzee Mkapa ni mtu muhimu sana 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 kwa kweli. Watanzania tumeondokewa na mtu ambaye hatutamsahau, lakini pia tumeondokewa na mchango mkubwa wa mawazo, fikra na utendaji wa Mzee Mkapa.
Sawa, nashukuru kwa maelezo mazuri kabisa ya yenye mantiki ndani yake.
Na jana ndio ndo tulijua kwamba Mheshimiwa Mkapa alikuwa ni ndani ya Yanga.
Alikuwa ni ndani ya Yanga.
Alikuwa ni shabiki wa Yanga.
Lakini alikuwa anajificha ficha tofauti na Jakaya Mrisho Kikwete. Sawa.
Mzee Mwinyi ndo hajulikani mpaka leo yuko wapi.
Yeye hajulikani yuko wapi. Yes, ndo tuka jina kichwa cha mwenda wazimu. Sawa, turejee hapa. Hoja yetu kubwa ambayo ilitupelekea tukuite Mzee Bobea, kitendo cha klabu ya Yanga kumfukuza mwalimu Luc Eymael. Nyinyi mashabiki wa Yanga mmekipokeeje kwanza
Kwanza tumekipokea kwa mikono miwili kwa sababu Eymael alikuwa mwajiri wetu.
kwa yote yaliyotokea?
Kwa hivyo unapoajiriwa kwenye kazi yoyote, si ya mpira, kazi ya aina yoyote, hata mwalimu nani bosi wako akikukosea, basi unatakiwa umwambie kwa maneno mazuri, kama hapa bosi, we umekosea, au mzee hapa umekosea. Huwezi kusema maneno ya kijinga au ya kipumbavu namna ile. Yale maneno aliyosema ametudhalilisha sisi Wanayanga, ameidhalilisha nchi, amewadhalilisha Waafrika. Kwa hivyo hana sababu ya kubaki, lazima tumuondoe. Na tunashukuru kwamba viongozi wetu hawakuchukua muda wa kufikiri, waliona kwamba wakati wake umefika wa kuondoka. Hatuwezi kama kusema kama alikuwa ni mwalimu mbaya. Tumemuondoa kwa vitendo ambavyo amevifanya si vya ubinadamu. Binadamu ambaye ametimia uwezo kufanya namna ile, kwa sababu kwanza yule ambaye unamfanyia ni mwajiri wako, lakini unafanya katika nchi ya watu, pana watu aina chungu nzima. Na Yanga kama unavyoijua, nusu ya watu wa Tanzania basi ni wananchi, ni wana Yanga.
Okay. Sawa, na huu mwenendo wa Yanga wa kusuasua, wapi ambapo mnakwama mnadhani?
Nafikiri mi labda niseme niwe muwazi kabisa, Yanga tatizo kubwa linalolipata, hatujafika kupata kiongozi ambaye anastahiki kuwa kiongozi wa klabu ya Yanga, yaani rais ama mwenyekiti wa Yanga. Tunapata watu sio wabaya, wazuri, lakini hawajafikia standard ile ambayo ya klabu ya Yanga, kwa sababu unapoiongoza Yanga ujue unaiongoza nchi. Yanga ni wananchi, ni nchi kweli kweli. Tizama hata hawa viongozi wakubwa wengi ni Yanga, wengi wamepitia kwenye Yanga. Sasa unapochagua mtu hana personality, hana nguvu ya kiwango kile, basi mnaweza mkasuasua, kwa sababu pale panatakiwa busara, hekima, mambo mengi, ubunifu na kila kitu. Sasa hayo yakipungua, unaweza ukaiona Yanga inasuasua.
Kwa nini sasa hiyo imedumu kwa muda mrefu? Hali kwa sababu naamini kwenye kuwaweka au viongozi nyinyi pia huwa mnashiriki katika kuwaweka.
Nashiriki.
Unajua, hili linatokana na utaratibu wa Yanga kuingiza viongozi, utaratibu ambao upo, pengine ulitaka utaratibu wa Yanga ufanane kama utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinapofanya kutafuta kiongozi wa nchi, inakwenda mpaka inafika hatua ya watu watatu. Wale watu watatu Wote mmoja wao anafaa kuwa rais. Sasa na Yanga ilikuwa inatakiwa yende katika system hiyo ambayo wale watu watatu wa juu wote wawe na uwezo wa kuwa viongozi wa Yanga. Sasa tunakamatia kamatia tu, unaona mtu anaweza akaja pale, oh, ni mwana Yanga na nini na nini na nini, lakini kwa kweli hilo ni tatizo kubwa, siwezi kusema kama ni tatizo dogo.
Kwa
Tunapata watu ambao kidogo wale watu wa chini wanakuwa wanawasikiliza, ndio panapatikana kidogo hali nzuri. Kwa mfano tulikuwa naye Manji. Manji alikuwa mbali yeye, lakini kulikuwa na watu wale ambao walikuwa anawasikiliza. Kwa hivyo tulikuwa tunakwenda vizuri. Na jengine kubwa ni finance, uchumi.
Chuma fedha.
Ndio.
Unaona, uchumi Yanga haijausimamia kihalisi. Anaingia uongozi kwenye Yanga, aidha atakuwa anaendeshwa na mtu au anaendeshwa na taasisi, sio kama yeye mwenyewe anaweza kuiendesha Yanga kutumia rasilimali zake.
Rasilimali zake.
Na katika timu ambayo ina rasilimali kubwa, pengine naweza kusema hata katika Afrika, moja ni Yanga.
Ndio.
Na mimi kama nitasikilizwa na viongozi wa juu, na nimeshawahi kumwambia Msola kwamba bwana we, kuna 1 2 3, ukilifanya hili hakuna timu, si hapa Tanzania, si Afrika Mashariki, si Afrika ya Kati, ambayo itaifikia Yanga kwa uwezo wa kuweza kufanya mambo yake kwa kutumia nguvu iliyokuwa nayo. Yanga ina nguvu sana sana kupita kiasi, lakini hii nguvu haitumiki.
Ni ipi hiyo? Hicho ambacho ulichozungumza na Msola.
Ni hili ambalo maskini mtaji wake ni nguvu zake mwenyewe.
Tajwa maskini nguvu zake mwenyewe.
Utajua maskini nguvu zake.
Okay.
Hii Yanga haijaitumia kabisa, na ndiyo inatupa tabu, kwa sababu tunataka kutumia nguvu za mtu au za kampuni. Kampuni ina bajeti,
Ndio.
Ndio.
unaona, kampuni ina bajeti. Kwa mfano hivi leo tunaye ndugu yetu ule JCM anaisaidia sana Yanga kupita kiasi, lakini sasa hivi tulichokigeuza viongozi wa Yanga sasa tumembebesha mzigo wote JCM.
Mm. Eh.
Hata maji ya kunywa ya wachezaji nataka anunue yeye, unaona kila kitu sasa hamwezi mkaenda namna hiyo.
Du. Mm.
Huo lazima ule unomtwisha ule mzigo utamlemea tu, maana ana uwezo wa kubeba gunia 3, wewe unamtwisha gunia 10, lazima ataumia.
Du. Mm.
Unaona, sasa kwa kweli mabadiliko tunayahitaji Yanga ya kuja kuwa kampuni na mambo mengine yote, mimi siyapingi na yakubali, lakini ndani yake kunatakiwa kuwe na kitu cha ziada, na hicho siwezi kukizungumza hapa kwa sababu bado ni kitandawili kiko ndani, lakini sisi viongozi wa Zanzibar tutakuwa na kikao Jumapili.
Ndio. Ya.
Ndio, okay.
Jumapili wana Yanga tunawaarifu kwamba tutakuwa na kikao cha wanayanga wote pale skuli ya chekechea. Tunataka tukutane tuzungumze, alafu twende bara tukakutane na wenzetu tuzungumze jambo ambalo linatukwaza.
Ndio.
Kama Mungu atatupa uhai uzima, hasa mie nikiwepo, basi naamini kwamba mwakani sisi tutakuwa bingwa bila wasiwasi. Haya maneno ya mtoto mdogo anayesema sema sana ambaye yuko upande wa kuukeni kwetu hayawezi kutushtua. Yale ni maneno yale, mtu yoyote anaweza akajifurahisha na yule, kwa sababu ni mtoto wa upande wa kuukeni, si ndo kuumeni, kwa sababu amezaliwa na mchezaji wetu Sunday Manara, yeye kule alikokwenda kwa mamake.
Ndio.
Kwa hivyo upande wa kuukeni
Sasa Mzee Bobea, mimi nina swali moja, nahisi kama ni system ambayo timu zetu hizi za Tanzania tumeishi nayo kwa muda mrefu na mara
na
Ndio.
na hususani kwa wakati ule ilikuwa Simba akipigwa na Yanga Lazima kuna vurugu mechi huko zinatokea, utasikia kamtimuliwa mtu, kafafanyaje vurugu mechi.
Bakora zinatembea.
Kwa upande wa Yanga nao ni hivyo hivyo, mara baada ya ubingwa tumekosa kwa mara tatu mfululizo sasa hivi, hatuna ubingwa na nini, na tushapitia makocha wengi hawana ubingwa.
Hatuna ubingwa, hawana ubingwa. Hatuna manake naye pia ni Yanga.
Hawana ubingwa. Sasa ndio na nani na mzee Bobea bwana, mbona hivyo?
Sawa twende.
Yaani naongea lugha moja na mzee Bobea. Ehe, umeona eh?
Ndio.
Sasa kwa tetesi ambazo tulizipata za kiuandishi wa habari, uandishi wa habari, maneno aliyozungumza kocha aliyazungumza siku kadhaa za nyuma.
Cup.
Kwa hiyo kama kuna mtu akakaa mwandishi wa habari wa kujitegemea akarekodi yale maneno afu akayahifadhi, amekuja kuyatitibua wakati huu ambao mwisho huku ligi inaisha na nini na nini, ndio amekuja yale maneno yanakuja yanazungumzwa.
Baada ya mechi ya mwisho.
Mzee Bobea, tukiachana na hayo yote, ni bado tunaishi kwenye hiyo system, yani kwamba nyama kitupiga sisi haiwezekani bana, huyu ndo chanzo.
Mimi sina tabia hiyo, au mimi sifikirii hilo. Nafikiria makosa makubwa. Huwezi ukaharibikiwa alafu mambo yote ukamtupia mwenzio. Kubwa ni sisi wenyewe wana Yanga ambao hatujakaa tukatafakari tukawa wamoja, kitu kimoja.
No.
Umoja ndio unasababisha mambo yote. Kama sisi wana Yanga tutakaa, tutakuwa wamoja ukweli kweli, na tutazungumza kauli moja, basi Simba ni timu ndogo sana, wala si ya kuizungumza sisi. Tutakuwa tunazungumzia jinsi uwanjani na tunazungumzia jinsi vipi tunaweza tukashindana mashindano ya Afrika na tukaweza tukachukua ubingwa.
Uwanjani. Kwani haiwezekani mkaiga angalau hata kidogo mfumo ambao wao wanaotumia sasa hivi?
Wa mfumo wanaotumia ni yale yale ambayo nayazungumza mimi.
Na okay. Umoja nini?
Unaona wanatumia umoja wanao nini, lakini bado nguvu ya mtaji wa maskini haijatumika. Unaona, kwa hivyo bado wao watabaki vile, na sisi kama hatukutumia nyongeza ambayo ipo, basi tutabaki vile vile, kwa sababu leo timu zote ambazo tunashindana, tukiondoka hapa kwenye ligi ya Tanzania, timu tunazoshindana katika kombe la Afrika, wachezaji wale ambao sisi tunasajili, wale wachezaji wale wanaitwa ni wa kiwango cha chini. Hakuna mchezaji ambaye anachezea timu ya taifa kwao, tunao wawili, watatu, wanne katika timu yetu. Sasa unajikuta kwamba bado kiwango kile na wale wenzetu viwango vinatofautiana sana, mpaka tukifika sisi Yanga au Simba, una uwezo wa kusajili mchezaji wa bilioni 1, bilioni 2, basi hapo unaweza ukajikuta uko katika kiwango kizuri.
Okay.
Maana si lazima wa wachezaji wote 10 wa kiwango hicho, lakini angalau wawili watatu katika nafasi muhimu, kwa sababu tunaokwenda kupambana nao wamewekeza sana, wamewekeza sana. Sisi bado hatujafikia kiwango hicho cha kuwekeza sana kiasi hicho.
Mzee Bobea,
Kwa hivyo
kuna jambo moja ambalo linazungumzwa sana kwamba Yanga haitaki kwenda kwenye mabadiliko ambayo Naima amejaribu kulizungumza kwamba kwenda kwenye upande wa pili, lakini sasa hivi mabadiliko ambayo duniani mambo yalivyokuwa sasa hivi timu nyingi zinakwenda kwenye mfumo wa hisa, yaani kila mtu anakuwa na pasenti yake, mwingine na pasenti yake. Lakini kwa hili kwa upande wa Yanga inaonekana kama yani kwamba hawataki kwenda kwenye mabadiliko ya aina yoyote, wanataka wabaki vile vile katika mfumo ambao GSM uliwataja, kila mtu akienda analia na mama yake, akishapewa hivi pesa zinaingilia huko, hakuna system ya kiuendeshaji, yani ni kama ni genge la wapigaji fulani hivi ambalo walipo, kumbe watu washatoka huko sasa hivi, wapo katika vitu ambavyo vipo kiutaratibu na vitu ambavyo vyenye kufahamika.
Ndio.
Kwa nini Yanga wanakuwa wagumu hapa kwenye kutoka kwenye mfumo huko na kwenye mfumo wa kisasa wa kiuendeshaji wa timu?
mimi nafikiri hilo jambo sio kweli, na sio kweli kwa sababu Yanga tayari wameshaonyesha mfano, wamezungumza na klabu za nje nyingi kutafuta mabadiliko haya, na ndio maana tumefikia tuko Spain sasa, tunawashauri, tuna wenzetu Spain kwa kuelekea katika mfumo huo ambao, na mfumo wetu sisi unaweza ukawa mfumo bora zaidi kuliko hata wa wenzetu, lakini unajua wakati na hasa iliyokuwa imezuia Ni corona. Ilikuwa tu tayari tumeshafanya mkutano mkuu, kwa sababu mabadiliko hayawezi kufanyika, lazima ufanye mkutano mkuu wa wanayanga wapitishe, na walio wengi wanayanga wanalikubali jambo hili kwa sababu wanajua kwamba tukitaka kwenda kwenye maendeleo lazima tubadilike.
Ndio.
Kwa hivyo hilo sio kweli, viongozi wako tayari, na mimi naikumbuka kauli ya mwenyekiti wetu Msolwa alisema, mimi nimeingia madarakani kuiongoza Yanga, lakini hata kesho wanayanga wakisema wanahitaji mabadiliko, tumekubaliana, basi na mimi ndio dhamira yangu ya kuipeleka Yanga kwenye mabadiliko. Kwa hivyo hilo jambo linavuma mitaani tu, na kwa sababu kila jambo linakwenda na wakati wake na mipango ya klabu.
Okay.
Nafikiri klabu sasa hivi inaelekea kwenye mipango hiyo.
Na maana mimi nina swali moja hapa la kizushi. Kwenye mwanzo wakati tunazungumza, Mzee Bobea pia alisema kuna vitu ambavyo pia coach alitia aibu timu. Alikuwa na uwezo wa kukaa na waajiri wake akazungumza nao kwa busara. Kwa Morrison yule Bernard, mzee pale kuna busara imetumika, kwa sababu tunaona kama pia hata yeye yani mpaka muda huu hatujajua kama aliondoshwa kwenye timu ama kaondoka mwenyewe, lakini tunaona yuko kwenye ndoo ndogo mitaani, watu wanamrekodi video, wanamcheka, na muda mwingine anaonekana akiwa kwenye hivyo viwanja akipiga jezi ya Yanga yani mpaka leo, alafu anaendelea na shughuli zake mtaani huko kama kawaida.
Bernard, ndio.
Mi kwanza niseme, mi ni mtu wa mpira siku nyingi, nimeishi na wacheza mpira wengi sana, najua tabia za mpira na sipendi niseme maneno mengi na wachezaji mpira wanaweza wakanitafsiri vibaya, lakini wacheza mpira wana hulka mbalimbali ambazo nyingine haziwezi kufanywa na mtu binadamu wa kawaida, unaona, ambaye akili yake imetimia.
Ndio.
Sasa mchezaji yule ana tatizo hilo, si kwa Yanga tu, ana tatizo toka anakotokea, lakini kwa sababu ni mchezaji mzuri, kwa ghafla huwezi kumjua mpaka ukae naye, ndio unaweza ukaona vile visa anavyovifanya.
Tatizo lake.
Vile visa anavyovifanya si mchezaji wa kusajiliwa, unaona, kwa sababu ni mchezaji kweli ana uwezo. Unaona, ukimtizama unamuona kama ni mchezaji ambaye ana uwezo, lakini ana visa vingi kabisa si vya kawaida, unaona, si za mchezaji ambaye mwenye uwezo ambavyo anayoyafanya. Kwa hivyo Morrison, mimi kama mzee wa Yanga, kiongozi Yanga Zanzibar, nasema aondoke tu. Umefika wakati aondoke. Wachezaji kama wale wako wengi, inahitaji tu sisi watu wa Yanga tujipange, lakini huwezi kuwa na mchezaji leo unamtegemea atafanya vizuri na nini, leo yeye ndo haji. Sasa ana faida gani? Unaona?
Sawa. Mzee Bobea, na muda nao unakimbia kweli kweli. Awali ulisema kwamba Yanga mnataka kuwa na kiongozi ambaye kwa hawa waliokuwepo waliopita bado hawajakuwa na vigezo vya namna kuiongoza Yanga. Kama nitakuwa sijakosea katika nukuu yangu, na ukatamani utaratibu wa Yanga kupata viongozi uwe katika mfumo kama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mantiki hiyo unaungana baadhi ya wana Yanga wengine ambao wanasema kwamba Msolla aiachie timu.
Siungani nao kwa sababu ni kiongozi ambaye tumemchagua, lakini nachosema kwamba kiwango alichokuwa nacho Msolwa bado ni kiwango cha katikati, si kiwango cha juu. Unaona, watu wamezaliwa na viwango tofauti,
Sasa wakati wa mwanzo mnampigia kura mkujua.
kwa sababu hakutokeza mtu mwingine mwenye uwezo zaidi yake, hajatokeza. Angekuwa ametokeza tungempigia kura, na sisi tulimpigia kura kwa sababu ya nafasi moja tu ya kwamba yeye ni mtu wa mpira, anaujua mpira, lakini uongozi wa kuwaongoza wacheza mpira na watu wengine pale Msolwa anao, yeye anao uongozi wa mpira. Sasa unapokuja katika klabu, klabu ina mambo mengi ukiondoa ule mpira. Kama ungekuwa ni mpira tu peke yake, hauna wanachama, au kwa mfano yeye angekuwa ni kocha wa makocha wa Yanga na wachezaji, basi ana fiti moja kwa moja. Lakini ukija katika utaratibu mwingine Wa Yanga na kila kitu, kwa sababu Yanga, nimekwambia, Yanga ni wananchi wako wengi, jamii mbalimbali. Sasa mpaka kuna wenda wazimu pia wanaipenda Yanga na ndo timu yao. Sasa ukifika katika stage hiyo, stage hiyo inahitaji mtu mwenye hekima sana, busara sana, na huyo mtu anaweza akawa kiongozi hata wa nchi kwa sababu ya hali ile ambayo ipo.
Sawa mzee Bobea.
Ndio tunapozungumza.
Sawa. Yanga Zanzibar mmepeleka jina la mwalimu gani ambaye mnamtaka?
Wallahi sisi hatujapeleka jina wala hatutapeleka jina, kwa sababu walimu wanaoitaka Yanga ni wengi, wako duniani, sio wako Tanzania. Unaona, na Zanzibar kwa bahati mbaya hatuna mwalimu ambaye tunamuona kama anaweza akaifundisha Yanga. Kwa hivyo tungemuona tungesema basi tunapendekeza kwamba mwalimu fulani aende akaisaidia.
Nimesikia kocha Sheha mnamtaka, mtaka mumpeleke akawe kocha msaidizi wa sasa hivi ipo KVZ.
Yupi? Hana uwezo huo, lazima tuwe wawazi. Unaona eh?
Uchebe anatajwa pia sana. Uchebe pia anatajwa tajwa sana.
Yule wa Simba wa zamani Aushan Patrick
Mi katika masuala ya makocha sipendi niingie sana, kwa sababu sina utaalamu nao zaidi, na kuna walimu wengi, na nikimnukuu katibu wangu wa Yanga, kaimu katibu, alisema mpaka juzi amepokea majina 18
Okay.
na makocha.
ya makocha ambao wana CV mbalimbali za kufundisha. Sasa nikisema tu kwamba fulani, pengine kuna watu wengi wamemzidi kwa kiwango cha ufundishaji na kila kitu, sasa itakuwa ninakosea.
Sawa.
Sisi tumemaliza mtazamaji kuzungumza hapa na Mzee Bobea yale mazengo ambayo tulikuwa tuko nayo, tunabishana bishana. Leo tumepata kidogo kazi yetu ya maneno ile sisi itapungua.
Itapungua.
Leo kama ni darsa, sababu ni ipi?
Tushajua sababu ni ipi huko.
Leo darsa sisi tumelipata, kwa sisi tutakuwa wapole.
Tushajua.
Tutaendelea na zengo letu la nanili mpaka tutakapomaliza ligi kuu ya Zanzibar.
Ndio, Zanzibar.
Ila Yanga tumeshamaliza.
Abaya anakuja hapa, atakuja kutoa na jina.
Abda anakuja kuna zengo nasikia huko. Kwa hiyo hivyo haya ndio ambayo sisi tulikuwa tunaongea hapa, majibu yake hatuna. Leo tumepata majibu yake kutoka sehemu husika, na Mzee Bobea ameongea, hakuzungumza kishabiki.
Yes.
Kazungumza ile kama azie baba, kifootball pia
Tunasema ki football pia. Football management.
ameweza kuzungumza kwa hiyo. Tunakwenda mapumziko kidogo kwa ajili ya kumkaribisha hapa Abdallah Hamza kuja kufahamu sasa yaliyojiri. Tutazama.